Okay. Tumepata makundi 15 ambayo yamevuka kwenda robo finali ya Dance 100 100 2013.
Washiriki wa mashindano makali kabisa ya kudance ya Dance 100 mwaka 2013 wamepigwa shule na kufafanuliwa mambo mbalimbali ikiwemo swala zima la zawadi kwa makundi atakayofanya poa katika mashindano hayo na kuongeza motisha kwa washindani. Akiongea na washiriki wa mashindano haya katika semina iliyoandaliwa kwa makundi 15 yaliyotinga robo fainali, msimamizi wa vipaji wa mashindano haya B Boke Jina kuhusiana na swala zima la zawadi ya washindi wa mwaka huu alikuwa na haya ya kusema.
Mwaka jana nakumbuka tulivyofanya Dance Mia tulikuwa na mshindi mmoja ambaye alipata milioni 5. Lakini wakati tulivyoona pale kwenye mashindano wale washindi magroup matano yote yalifanya vizuri sana. Na nadhani kama wengine mlikuwepo mliona kabisa tulifanya tena raundi nyingine kwa sababu walifanya vizuri sana, ilibidi warudie tena, walifungana. Kwa hiyo mwaka huu tumeona kwamba kuwe na zawadi tatu, yani mshindi wa kwanza, wa pili na wa tatu. Hivyo basi mshindi wa kwanza atapata milioni 5 kama ilivyokuwa inatangazwa. Mshindi wa pili atapata milioni 1.5 na mshindi wa tatu atapata 500,000.
Mpambano mkali kabisa tu wa robo finali utakaohusisha makundi hayo 15 katika Dance 100 mwaka 2013 utafanyika Jumamosi hii pale Don Bosco Oyster Bay kuanzia saa 4 kamili asubuhi, na kwa burudani hii ya aina yake wajanja wote tukutane pale. Chezea Dance 100 wewe. Hapana chezea. Mrembo nchini Uganda ambaye anafanya kazi zake huko Afrika Kusini, Stella Nankia anatarajia kuiwakilisha poa Uganda katika awamu ya tatu ya mashindano makubwa kabisa ya urembo ya Miss Asia Pacific World Super Talent. Mashindano haya yatafanyika Oktoba 30 huko Seoul, Korea, na Stella ambaye pia ni mbunifu mavazi anayemiliki lebo maarufu ya mitindo amefurahi sana kwa kupata nafasi hii, kwa mujibu wa vyanzo vya habari kutoka karibu kabisa na Stella. Stella amekuwa na moyo wa kujituma sana na kufanya mambo makubwa katika fani ya urembo na masuala ya ubunifu, ambaye pia ni mmoja wa waratibu wakubwa wa mashindano ya Miss Uganda Afrika Kusini. Ni mshiriki ambaye anabeba imani za wengi kuwa na uwezekano mkubwa wa kubeba taji hilo. Chezea Stella, all the best my girl, keep it real.
Sisi ni ZWT ndani ya EastAfricaTV, E-Newz, Hala Dance 100 mwaka 2013, tinga namba 1 kwa vijana. Hala.
Yeah, unaangalia EastAfricaTV, it's me Dominic Nyalifa. No, rocking EastAfricaTV as usual, man. Kuna dosha step amefurahi sana jana, akapendeza huyo dada. Anasema, yeah Dominic, my name is Jessica from Nyakato Mwanza. Ala 5 kwa mdogo wangu Filipo na Paul wote wakiwa Mwanza TZ. Chezea Nyalifa, eh. Thank you baby Jessica. Usio. Na kuna ka baby hapa kanapendeza jamani. Ah, you look great. Anasema, hello, naitwa Manywa, nipo mitaa ya Kibamba na wapenda wazazi wangu na bibi na babu wapo mitaa ya Picha Ndege. Hapa hai natakia Ramadhan Karim njema wa Tanzania wote. Chezea Nyalifa wewe utalala hai. Ramadhan Karim, au sio? Kuna brother mwingine anasema, yeye ni Timothy Brian Malubalo, it's my time to shine on TV, let me do my things, and Dominique, do your things. EATV is my best TV and show. Thank you Timothy, man, keep it real. Hala, au sio? Kuna beautiful Onyinya hapa, mrembo kapendeza jamani, mtoto, au sio? Ni hey, it's me Najat Ibrahim Kondo, I'm 4 years old from Mikumi Morogoro. Ah, hey, akina Chiwaso kulamka. We, sio mchezo kwa Mikumi nafagilia. Anasema says hi to my dad, miss you so. Hala, wasalimia sana kwa Mikumi Rwa Kilombero mpo. Video ala 5 yetu kwa siku ya leo, yani usichezee Nyalifa, yani kaa pembeni. Vroom.
Spoken. Maybe I make you laugh and you see like I'm joking, but that's the truth about my feeling. You'll see if you're walking. Yo, it's your boy Ken Love and Love and popped up of the topper. Yeah, you know what he do, what he does, gonna come up to the big screen right here. You know what I'm saying, man? We put on the part, man. Me love the show. E-Newz, baby.
E-Newz.